Kwa mfano, watu si wanajua kuna hizi P2.
Ndio.
Kwa hiyo hajali ha. Kwa hiyo zinatokea zile tata.
Yaani kujimwaga.
Anajimwaga tu, mwisho zinatokea mimba tata ambazo zile mimba tata ndio P2 inakuja kufanya kazi yake.
Hiyo ndio grade hilo.
Lakini wamegusia swala la kuharibu mfumo wa hedhi.
Na hii ni kwa sababu ya matumizi.
Matumizi yake.
Yes, unajua kitaalamu kwa muda wa miezi 12 mtu anatakiwa atumie mara tatu
Ndio.
Hizi nini?
P2.
Kweli?
Yes. Sasa kuna wengine wanazidisha
Wanameza tu kaa njugu.
ya hiyo ya mara tatu kwa muda wa mwaka mmoja.
Aha.
Sasa madhara yake ndio hiyo, inakuja inaleta shida katika masuala ya uzazi.
Lakini mimi naogopa, nyinyi mnaliongelea kawaida sana.
Inaharibu mfumo.
Hapana. Hapana. Na
Miguu inatetemeka hapa.
unajua pia uwepo wa P2 kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema kuna namna pia umechangia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana walio na miaka 15 mpaka 24, kwa sababu wengi wanaogopa mimba kuliko magonjwa, na hasa vijana, kwa sababu
Ndio. Oh.
Magonjwa ya ngono yale.
anajua mimba atameza tu P2 fresh, lakini sasa haya mambo ya magonjwa ya ngono ndio kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Lakini pia kwa nini walileta P2? Hii ilikuwa ni kwa sababu ya inapotokea labda wanandoa umepata mimba kwa bahati mbaya,
Isiyotarajiwa.
lakini pia kwa wale mabinti ambao wanabakwa, ndio maalum kwa hayo mambo.
Matumizi hayo.
Yes, labda yule ambaye amebakwa, labda pengine ni wanandoa, lakini umepata mimba, haukutarajia kupata mimba kwa wakati huo kwa sababu hauko tayari,
Au kutokana na sababu za kiafya pia.
Yes. Sasa imekuja kuonekana matumizi yamekuja kuwa tofauti kabisa na kile ambacho kililengwa.
Ndio.
Kilikusudiwa.
Sasa jamani, kama ni hivyo mimi nafikiri
Na hata kuuzwa kwake hizi zinatakiwa ziuzwe kwa kibali cha daktari.
Yes.
Kibali cha daktari.
Oh.
Yeah, yani unapoenda kununua uwe una maelezo ya Brown ya daktari.
Ndio.
Yaani huyo mtu wako huyo.
Sasa wewe nini sasa wewe?
Tulia basi.
Wewe ndio unitolee mfano mimi naenda kununua wapi za nini? Acha mambo yako bwana. Mbona alianza vizuri ameanza kuharibu mwishoni?
Unadhani wanaume hawanunui? Unadhani wanaume hawanunui?
Na wanunuaji wakubwa.
Za nini?
Tena muda mwingine mwanaume yeye ndo anayemshinikiza mtoto wa kike atumie hiyo nani.
Kweli?
Ndio.
Na nikwambie kabisa
Kwa hiyo mnanunua pia.
Kweli?
ukiwauliza hawa wanaouza dawa za binadamu, wanunuaji wakubwa ni vijana wa kiume.
Ndio.
Wewe wanawanunulia wenzi wao.
Nakwambia. Yeah.
Yaani mara baada ya kusikia mwenzake ana jambo lazima akawajibike kufuata
Mimi nimeshtuka.
Muda mwingine tu yeye ni mtu ambaye anakwepa matumizi ya kondom labda.
mahitaji, ndio.
Yes.
Oh.
Umeelewa vizuri, anakwepa matumizi ya kondom. Kwa hiyo anajua pia kwamba baada ya hapa kitu ambacho kinaweza kutokea ni kitu gani? Ni mimba. Mimi sitaki kuwa baba kwa sasa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anachokifanya ni kwenda kununua contraceptive ambazo hizo contraceptive sasa ndo ambazo zinapelekea
Mtu asipate mimba. Yes.
anapoenda zake pale anakuambia oya, hapa baada ya hapa kinachofuata.
Kuna chakula hapa.
Sasa kwa sababu watu wananunua kiholela bila ushauri wa wataalamu wa kiafya, wamekuwa wakisababisha changamoto nyingi, na ndio maana baadaye zinakuja kutokea hizi mimba tata, lakini pia baadaye hedhi inakuja kupata changamoto.
Eh. Ndio.
Ni kwa sababu mtu unatumia tu bila maelezo ya kitaalamu.
Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Binasi hapa, nimekuzingatia kwamba anapoenda mtu kupata kununua dawa hii lazima awe na vielezo kutoka kwa daktari.
Ndio.
Sasa wauzaji wa hizi dawa nadhani wachache wanatusikiliza, huwa wanazingatia hayo masharti kwamba mtu aje na kielelezo kwa daktari.
Lakini kumbuka ile ni business ile.
Wale tumbo mbele sana.
Yaani ni hivyo tu, ni kwamba watu hawajali, lakini matumizi yoyote ya
Hawajali yani.
Yeah.
dawa za aina hiyo waga ni yako maalum, na kulingana na nguvu na matumizi yake ni vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa.
Yeah.
Ndio maana wanataka au wanashauri daktari ndo awe ameandika kulingana na kile ambacho labda unapitia ambacho kinapelekea sasa labda wewe utumie hiyo kitu. Na ukienda mbali zaidi, wanawake siku hizi hawapendi matumbo makubwa.
Da. Oh.
Lakini hizo mambo hizo pituu ni
Mm.
Yeah.
moja kati ya vitu ambavyo vinachangia pia mtu kuwa na tumbo kubwa kama hamjui.
Oh.
Umeona hayo matumizi sasa?
Kwa hiyo Zipendeni tu, lakini oya, zina mambo mengi.
Bro,
Sasa wewe Nana unajuaje?
Lakini pia kitu kingine
bro, mbona kama unashangaa sana?
Najiuliza Nana anajuaje?
baadaye pia moja kati ya madhara ambayo unaweza ukayapata kwa matumizi holela ya hizo P2
Yes.
Ndio.
ni kushindwa kupata ujauzito kwa wakati ambao wewe unataka.
Yeah.
Halo.
Madhara yapo.
Waliotuambia hapo si wataalamu walioandika mabingwa.
Mabingwa.
Yaani saa hizi huyo anauliza kwamba mimi nimejuaje?
Basi mabingwa waje watuambie nini tufanye.
Mimi ni nini ufanye unachotakiwa kufanya kama huko tayari? Si kuna njia za upango za nini?
Uzazi wa mpango.
Unaitwa uzazi wa
Family planning.
Alafu sisi tuko serious, Nana yuko serious.
uzazi wa mpango.
Hivi nyinyi mmegundua?
Hamna, yuko serious.
Hapana.
Kweli?
Yaani ni kwamba hiyo uzazi wa mpango nili.
Ndio anakuaga hivi akiwa serious.
Sasa hiyo pia inaweza ukawa ni moja kati ya vizuizi.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikawa nayo ni moja kati ya njia za uzazi wa mpango, lakini sio njia ambayo inashauriwa sana kwa sababu ya hivyo, na kwamba kama Binas alivyokuambia kwamba kwa mwaka unatakiwa utumie ngapi. Umeelewa? Sasa huwezi kufikiria kwamba kama kwa mwaka unatakiwa utumie 3 na wewe ni kila wiki you take it,
Ndio.
Yeah.
inakuwaje?
Jamani, si Nana tumemwelewa.
Yeah, vizuri sana.
Tumemwelewa.
Kwa kama vipi mtumie tu njia za uzazi wa mpango zile ambazo zinashauriwa.
Lakini pia kijana tumia condom.
Ndio.
Wala usiogope. Tumia kinga.
Jamaa.
Ni uzazi wa mpango pia hiyo.
Yeah.
Hujui kwamba ni nayo ni moja kati ya njia za uzazi wa mpango?
Jamani, tuitazame hii ambayo inatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunarejesha hali ya unywaji wa chai nchini.
Bro,
Ndio.
Ndio.
unajua vijana wanaangamia kwenye eneo hili.
Kabisa.
Tunapoteza nguvu kazi kubwa sana vijana. Vijana pia waache ngono zembe. Ngono zembe ni chanzo cha haya yote.
Kweli bwana, kweli kweli.
Yaani ngono zembe ndio ambayo inafanya matumizi ya pitio ni makubwa.
Na
Habari leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Asante.